Watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufafanulie unapoota ndoto ya pombe. Ndoto ya pombe, unakunywa pombe au unagawa pombe au unatengeneza pombe kwenye ndoto ina maana gani? Kwanza kabla ya kuangalia maana yake, tusome kwanza neno hili kutoka Isaya 59 mstari wa pili na watatu, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa maovu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35 na 37, nami nasoma kwa jina Yesu Kristo, anakwambiaje kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Lakini mstari wa 37 anakwambiaje? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa unapoota ndoto ya pombe ina maana gani? Unapoota ndoto ya pombe inaonyesha kwamba kuna hali ya uasherati, hali ya dhambi, hali ya kukata tamaa, hali ya hatari na hasara kubwa, hali ya kusababisha kifo au kuja kusababisha kifo, hali ya magonjwa mabaya, hali ya kukosa mwelekeo. Ukiwa unaota pombe, ina maana ni roho ya kukosa mwelekeo, kuwa mlevi, kukosa mafanikio, kuwa maskini, lakini kuleta magonjwa na matatizo na mikosi kwenye maisha. Unachotakiwa baada ya kuota hiyo ndoto, omba kwa kutumia Zaburi ya Amini Isaya 59:2 na 3 ili ukanseli kila chochote kibaya. Lakini pia soma Warumi sura ya 8 mstari wa 35 na 37, lakini omba Zaburi ya 118 mstari wa 17, lakini pia omba Isaya 10:27 na Isaya 44:24 na 25, lakini pia na Hesabu 23:23, ili Mungu akakuondoe na pando lolote la giza likaondoke. Lakini mwisho malizia Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 mpaka mstari wa 28, ili Mungu akuondolee magonjwa, akuondolee sumu na akuondolee ile roho ya pombe, na Mungu akakubariki na kufanikiwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.